Ni takriban kuna miezi au mwezi na tangu huyu Ahmed Ally hajaongea chochote. Kwa hiyo na ndio maana kuna posti ambayo tuliposti na mimi niliposti nisema waje anatafutwa chizi asiyekuwa na ndugu azungumzie kuhusu habari za Simba. Kwa sababu kipindi kile ambacho kuna vuguvugu la hatuchezi tunacheza, yani walikuwa wamekaa kimya sana. Ikatokea baada ya mechi ile tukawafunga wakawa wamekaa kimya sana. Sasa hichi kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ni vitu ambavyo vinaitwa wazungu wanaita cooked, yani vitu vya kupika. Kwa hiyo kimepikwa kitu ili mradi naye Ahmed aseme. Kwa hiyo ujue mtu anapokaa muda mrefu bila kuongea chochote, hata mdomo wenyewe unakuwa unavunda, mdomo unakuwa unanuka. Kwa hiyo kuna wakati wanatengeneza vitu vichekesho comedy ili wajichekeshe. Sisi tunakaa tunawaangalia tu. Swala la kudai au wadai sio shughuli. Kwa yani sikiliza kitu ambacho wao hawajui. Hii Yanga ukiitoa yote afu ukawapelekea wao, afu sisi tukachukua timu yao tukawa nayo sisi, bado tutawafunga. Yani mfumo wao, utaratibu wao ndio unaowatesa. Yani swala la Dube na nini hivyo ni vitu ambavyo yani wao wanataka wacheke tu, lakini ukweli ni kwamba watengeneze mfumo, watengeneze timu yao, waache ujanja ujanja, waache utapeli. Kwa sababu haiwezekani wewe una nyumba yako ukapangisha nyumba yako yote mpaka chumba chako cha kulala. Mwanzo walikuwa wamebakisha chumba cha namba 4 cha kulogea tu kwenye makao makuu pale, nacho wamekikodisha.
Chumba cha kufanyaje?
Cha kulogea kinacho chumba namba 4 Msimbazi pale. Mimi si nilikuwa kwenye timu yao bwana. Kuna chumba namba 4 iko. Yaani hizo za ndani chumba namba 4. Sasa imefika njaa imekuwa kubwa mpaka kile chumba namba 4 wamekipangisha. Kwa sasa hivi wanatangatanga, mara wameenda sio wapi, wameenda wapi. Umeelewa? Alafu hata ikitokea tukio, kwa mfano kama si juzi umeona tumekunywa supu, tunasherehekea, tunafanyaje? Umeelewa? Sasa wao ikitokea event yote wanatakiwa waende Mwembe Yanga au waende Gwambina. Hivyo ni vitu ambavyo wao wanatakiwa watulie kwanza kabla ya kuanza kutafuta vitu vya kuwachekesha. Wanatakiwa wawaeleze wanachama wao na mashabiki wao kwamba changamoto ni nini. Wasije na vitu vya kitotototo ambavyo havina maana. Sasa wangoja ukisema haya, wewe klabu yako inapitia magumu. Klabu haijachukua kombe lolote. Imeshika nafasi ya pili kwenye ligi. Unakuja unaamba masuala ya Dube. Hivi ni kweli unajifahamu kweli? Yaani ufahamu wako uko vizuri? Yaani waeleze wanachama wako na mashabiki wako kwamba msimu unaokuja timu inaandaliwa vipi na namna hivi unavyoondoa wachezaji, mnaingiza wachezaji wapya. Yaani mnafanya nini ili kuboresha timu? Unakuja kuongea habari ya Dube ndio nini sasa? Yaani ni mtu ambaye unaona kabisa kwamba alikuwa anatafuta pointi ya kufanya azungumze, kwa sababu akiangalia kwenye engo zote amebanwa. Yaani engo zote, ukizungumza makombe, ukizungumza ubingwa, ukizungumza nini, anakosa cha kusema. Walikuwa wamekaa kwenye engo moja tu ya viwango vya renki. Lakini sasa renki zimekuwa zina maana. Yaani huwezi sasa hivi ukaja kusema oh, sio kwenye renki sisi tuko nafasi ya 5. Sasa tutakuuliza kwenye renki nafasi ya 5, lakini ukutana na sisi nafasi ya 10 na tunakufunga. Kwa hiyo hengo ya kuwaeleza watu hamna. Kwa hiyo anatafuta vitu vya kuchekesha chekesha, vya kutengeneza tengeneza. Mchezaji kudai sehemu si tatizo. Kwani yani mchezaji kudai sehemu ni shida? Yaani ikitokea kama kweli wanavyozungumza kwamba si Dube anadai, wao wanatakiwa sasa hivi kama yule ni msemaji, anatakiwa atoke awaeleze mashabiki na wanachama wamefeli wapi na wanauendea vipi msimu unaofuata. Sio kutafuta vitu vya kuchekesha chekesha huko. Yani kaona post yani kaona kitu kwenye kijiwe cha kahawa. Kaenda kwenye kijiwe cha kahawa, kasikia story kama si Dube anadai anafanyaje, anaichukua story anaitengeneza ili ajichekeshe. Hapo amejichekesha tu. Hamna jibu.
Hakustahili Ahmed Ally kuongelea hilo swala kwamba ni vibaya Yanga kudaiwa na wachezaji kila mara.
Unastahili unajua ukiona furaha unaweza kuongea chochote. Umeona mtu kama Alikiba au Diamond. Diamond hata akiimba kuhusu kidole. Umeelewa? Nyimbo yake kote itatamba. Mimi underground nikija nikiimba hata nyimbo ya kumsifia Simba Mama Samia au kusifia nchi, siwezi kusikiliza kwa sababu si underground. Hilo swala angeliongea Ally Kamwe lingepata, yani lingekuwa limeenda viral sana, kwa sababu kuna furaha huku Yanga, wenzako wana masikitiko. Hatuchezi tu, hatunanilia, hatumtaki Mangungu, hatumtaki sijui Mo, hatumtaki. Sasa kwenye masikitiko haya unakuja kuletea comedy. Sasa hivi hamna mtu anayecheka ujue. Yaani ukiona Kisugu huku acheki, huyu mchungaji huku acheki, huku sijui Jibi Stanley, yaani wanagombana wenyewe kwa wenyewe hawapatani. Suluhisha huu ugomvi kwanza. Yaani tengeneza kwanza ugomvi. Yaani kuna watu wengine hamtaki hata yeye, kwa sababu kwanza yeye alivyo. Ngoja tu nieleze. Katika wasemaji ambao wanachukiwa na mashabiki ni kwa sababu yeye ni binafsi. Umeelewa? Ubinafsi wake ni nini? Hata kipindi kile mimi niko kwenye timu yao. Zikitoka tiketi anachukua kabila lake. Umeelewa? Anachukua kabila lake na ndugu zake. Anachukua kabila lake na ndugu zake ndio anawapa tiketi. Ilitolewa tiketi za kwenda kuzindua kibegi cha nini sijui nini. Ilikuwa Mikumi ile. Akachukua ndugu zake na washikaji zake akawapa hizo tiketi. Kwa hiyo kwa kifupi, wanachama Na mashabiki wanamchukia mno. Hajui tu. Na ndio maana anajipendekezaga mara kaleta hiki kaleta hiki. Na kuna kipindi unajua mpaka timu walimsusia. Kwa hiyo sasa anatakiwa afocus kwenye vitu vya msingi. Sababu hata yeye mwenyewe naona amekalia kutukavu. Sidhani kama ana muda mrefu pale. Amewagawa mashabiki. Yaani ana kikundi fulani cha watu wachache tu ambao ndio anadili nao. Yaani Ahmed Ally anachukiwa na mashabiki kuliko unavyojua wewe. Mimi nakwambia ili kamate hii.
Tumegundua kuna comment nyingi ambazo zinasema kwamba Ahmed Ally ni kama ana bahati mbaya, kila jambo analoanzisha alifiki mwisho mwema. Hii kwa nini?
Sio bahati mbaya tu. Pia hata juzi juzi alifanya ujanja ujanja. Kwenye lile walikuwa wametengeneza utaratibu kipindi kile wamepewa adhabu ya kufanya vurugu. Zikachangishwa fedha. Ahmed Ally alipozipeleka najua yeye. Na hiko nacho kikaongeza chachu. Umeelewa? Kwa sababu ile idea alikuwa ametoa jamaa fulani aitwa mchungaji wa Simba, alitoa idea kwamba kama vipi tuchange. Yeye akalivaa ile jambo. Mpaka leo haijulikani ile pesa ilikuwa shilingi ngapi. Ni kama alivyofanya kwa swala la uwanja, wamechangisha watu. Kama tunataka tujenge uwanja, mara siku wanakuja kusema tumejengea ukuta. Na mpaka walipoulizwa sasa kwamba ile pesa imefanya nini, ndio tulijengea ujenge ukuta wakati ulisema unataka utengeneze uwanja, yani ilikuwa kwa ajili ya kuchangisha kwa ajili ya uwanja. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo yani kwa kifupi Ahmed Ally, mashabiki wa Simba na wanachama wanamchukia kwa sababu anawagawa watu. Sasa anataka kujiletaleta hivi ili alimali atengeneze comedy, lakini kiukweli cha kwanza cha kufanya mimi namshauri tu kwa sababu ili waweze kutengeneza timu ili kuwe na upinzani, kwamba atengeneze umoja kwenye timu yake. Makundi makundi haya ambayo yanaendelea sasa hivi, kwa sababu hata sisi hatufurahishi, kwa sababu unaenda kwenye mechi ya Simba na Yanga unakwenda kuangalia kwamba Simba atafungwa goli ngapi na dakika ya ngapi. Sasa imekuwa haina maana yote. Haina maana. Yani ule utamu na ile dabi yenyewe ile imepungua kabisa. Kwa sababu imeisha. Kwa sababu tukienda Simba na Yanga, hata angalia kwenye masuala ya betting, kwenye zile odds ambazo zinawekwa, utakuta kabisa sisi tunapewa moja labda ya 13, yeye anapewa 8 au 9 huko. Yeah, yani haijulikani tu anafungwa muda wote. Yaani ukienda mechi ya Simba na Yanga, unaenda kuangalia kwamba Simba anafungwa dakika ya ngapi na goli ngapi. Naam.
Bwana, kitu kitazama kwa upande wa Young Africans ni timu kubwa bora kabisa barani Afrika, lakini ni timu ambayo imekuwa ikiandamwa sana mambo ya madeni madeni. Unafikiri ni kwa sababu gani hiyo mambo yanatokea sana? Kwa nini iwepo hiyo wakati ni timu ambayo inaonekana inafanya vizuri sana hapa Afrika?
Au ukiwa udaiwi, hata mimi mwenyewe mimi na watoto wa kike, ukija kwangu katika nitakavyokuuliza nitakuuliza jina lako, kabila, dini, umri, na pia nitakuuliza una deni. Kama una deni huwezi kupata mtoto wangu. Siri huna deni sasa, maana wewe sio muhangaikaji sasa, si haudaiwi. Maana siku mtoto wangu atalala na njaa kwa sababu wewe huna fedha, utashindwa hata kwenda kukopa sehemu. Yaani kuwa na deni ndio wanaume. Kwa hiyo kama Yanga inadaiwa ndio safi sasa, haudaiwi wewe nani? Serikali yenyewe inadaiwa. Yaani swala la kudaiwa ndio safi, yani kwamba mnaonekana nyinyi wapiganaji. Kwa hiyo mimi kama unakuja kuposa binti yangu, alafu nikikuuliza swali kama ukiniambia mimi sidaiwi baba kabisa, binti yangu mpati. Serious, siwezi kukuozesha kweli. Hizo ndio kanuni zangu. Huna deni, eti mimi sidaiwi hata mange, anakuuliza hata mange hakudai, Mpemba hakudai, sidaiwi, hata Wamuha hakudai, sidaiwi, upate mtoto. Kwa hiyo Yanga kudaiwa sio shida, ni jambo jema. Labda uniambie kwamba hatulipi. Maana kuna kudaiwa na kutokulipa. Kudaiwa mtu yote anadaiwa. Labda uniambie kwamba Yanga hawalipi. Yaani anapodaiwa hawalipi, labda uniambie hivyo.
Kwa nini Simba wanapenda kusema kwamba Yanga wao hata hili swala la kusema tofali la ubingwa kwamba ni jambo la kutapeli mashabiki? Hii kweli inawezekana ni njia mojawapo ya kuwadanganya mashabiki? Kweli sawa.
Yanga ni kama Twanga Pepeta. Twanga Pepeta wanamsema walikuwa wanasema umeipenda mwenyewe. Yanga ni timu yetu, ndio maana wamesema timu ya wananchi. Kwa hiyo inajengwa na wenyewe ili isiwe klabu ya mtu kama timu yao ambayo Mo akisusa tu muda wote wanapata tabu. Unajua sasa hivi amesusa, ndio maana hata usajili wenyewe umekuwa wa magumashi. Na inavyoonekana sidhani kama unaweza kusajili hata mchezaji wa milioni 10. Ya serious, sasa jamaa amesusa. Na alisusa kwa sababu gani? Walivyoitoa timu, unajua waliiba timu. Mechi ilitakiwa ichezwe hapa Benjamin Mkapa, ile mechi ya finali. Kuna wajanja wajanja ndani ya Simba wakachukua ile game wakaipeleka Zanzibar kwa maslahi yao. Mo akanuna, akasusa, akaiacha timu. Tangu pale wamecheza ile mechi yetu, hakuna bonus, hakuna nini. Umeelewa? Sasa huwezi ukafananisha na sisi namna tulivyo. Sisi ni tofauti na wao sababu sisi tumetengeneza mikakati yetu. Umeelewa? Wao wanashindwa kuenenda mambo kwa sababu Timu yao inamtegemea mtu zaidi. Tunaposema tofali la ubingwa tunamaanisha nini? Kwamba Yanga itajengwa na wanayanga wenyewe. Na ndio maana mimi sasa hivi sina muda mrefu, hata mwaka sijatimiza, nadhani kwenye mwezi wa 8 ndio natimiza mwaka tangu nimehamia Yanga. Lakini nimekaribishwa pale kama nyumbani na naingia vyumba vyote chap chap, naingia huku nakaribishwa vizuri, kwa sababu ile timu sio ya mtu, timu ya wananchi. Sasa timu ya wananchi, ili uweze kuwa na mandate kwenye timu lazima uchangie tofali la wananchi. Maana yake tofali la ubingwa, maana yake kwamba hata ukifika pale klabuni unatandika mkeka tu pembeni pale, unakula upepo, hamna mtu anayekuuliza kama wewe ni mwana Yanga, kama una kadi. Tunachangia klabu yetu. Yaani unachangia klabu yako ili ujivunie ile timu yao. Sasa sikiliza nikwambie, wana wanachama 3,000 Tanzania nzima.
Wanachama?
Simba wana wanachama 3,000 na hao sio hai au 3,000. Kuna wengine sio nanili wamekufa, wengine si wazee. Kuna mashabiki wengi unaojua wewe wanajifanya wanachama wa Simba, lakini wanatumia kadi za marehemu babu zao, wengine za wajomba zao, za kina nani, sababu mfumo wao wa kutengeneza kadi za wanachama walishaufunga tangu mwaka 2011 kama sijakosea, 18 nadhani hivyo, umeelewa? Walishafunga. Sasa tofauti na sisi huku, kwa sababu sisi tunatengeneza wanachama. Kwa nini tunaita tofali la ubingwa? Ni kwa sababu kipindi kiko cha usajili, umeelewa? Timu inataka kusajili, si mpaka tuanze kumsikilizia tajiri atoe fedha. Tunaingia kwenye akaunti yetu, mna shilingi ngapi? Hata kwenye vitabu vya movie nasemaje, aliyekuwa nacho anaongezewa. Wewe ukiwa una kitu upewi kitu. Kwa hiyo tunaangalia kwenye akaunti yetu tuna labda bilioni 1. Haya, tajiri naye anaongeza labda bilioni 1 yake au bilioni 2, tutafanya usajili. Manake yeye katoa na sisi tumetoa. Hiyo ndio biashara, partners. Haiwezekani wewe eti umekaa mpaka sasa hivi hawajasajiliwa, msubiria tajiri acheke. Ndio sasa kanuna. Kwa anamchekesha chekesha kidogo, ndio kama hivyo. Hiyo kauli ya Ahmed Ally, yani akizungumza hivyo comedy, wamtafuta mtu mwingine chale chale azungumze zungumze ili tajiri acheke asajili. Na ndio maana mpaka sasa hivi Mohamed Hussein anatembea na mkataba wa milioni 500 wa Yanga. Ana mkataba wetu.
Shafa mkataba?
Yaani anatembea na mkataba wa Yanga wa milioni 500. Kwa hiyo hata huko timu ya taifa yuko nao. Kwa hiyo anawaza sasa afanyeje? Asajili sasa. Kama atakuwa mtu miwa, nitamwona mtu wa ajabu endapo sehemu kuna malisho mazuri, timu bora, timu inacheza vizuri, timu ina fedha, unashindwa kusaini mpaka sasa hivi mkataba wa milioni 500. Huku kwingine anapewa saundi.
Tumeona mpaka bio yake kamebadilisha, kaandika vingine, kaweka Simba kaiondoa kabisa kwenye bio yake.
Yani lazima afanye hivyo kwa sababu huku anataka kumpa milioni 50. Sasa we Shabalala kumpa milioni 50. Nakuuliza wewe, Shabalala, Mohamed Hussein, Zimbwe, JR wa kumpa milioni 50? Mchezaji mzuri kama yule. Sio kweli tunamhitaji kweli kweli. Yani huduma yake tunahitaji sana. Kwa hiyo tumempa mkataba wa milioni 500, anatembea nao, atachagua mwenyewe. Aende kwenye milioni 50 akacheze kwa mapenzi, au aje huku kwetu sisi acheze ili familia yake iweze kwenda toilet.
Bwana, nataka tuzungumzie kidogo kuhusiana na wewe tangu ujiunge kwenye Young Africans. Tangu kipindi kile ulipokuwa Simba, tulikuwa hatujawahi kuona ukiwa na katika wadhamini mbalimbali kama hivi upo Tumaini Motors na nini sehemu tofauti tofauti. Pengine nini, kwa nini sasa hivi unapata nafasi sana za kuweza kuwa katika makampuni makubwa makubwa?
Kipindi kile nilikuwa sionekani, nimefubaa, nimechakaa na mtu hawezi kukuamini. Lakini nilipokuja huku manake nimeaminiwa. Kwanza nilianza na wanayanga wenyewe wakaniamini. Baada ya kuingia tu nikapata tour za kwenda za kusafiri, nikaenda Zanzibar nikarudi, watu wakaona kumbe huyu ni biashara, ni brand. Kwa baada ya hapo ndio endorsement zikawa zinaongezeka kwa sababu ya Yanga. Umeelewa? Yanga amenipa fursa kubwa kuliko ambavyo nilipokuwepo. Nilipokuwa mimi nilikuwa nipo tu, siwezi kufanya shughuli yoyote, lakini nilivyoenda Yanga maana yake nikaaminika. Yaani nilivyoingia tu mara kwanza nikapewa safari ya kwenda Zanzibar. Maana tayari ulikuwa tayari udhamini. Kule nikakutana na watu kibao kusema kumbe wewe ndio wewe umefanya tukio zuri sana. Wewe umefanya nini? Umetoka kwenye matatizo umeingia kwenye raha. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, yani ni kama unaweza ujue ukoishi na mwanamke miaka mingi ukajikuta hata shilingi 50,000 60,000 upati. Ukiachana naye ukija ukimpata mwingine unajikuta mambo yanaenda. Kwa hiyo unaweza kuwa yule uliokuwa unaishi naye mwanzo alikuwa na mikosi. Kwa kifupi Simba kulikuwa kuna gundu. Kulikuwa kuna gundu tu.
Kwa Simba kuna gundu.
Kuna gundu sana. Sikuwahi mimi kupata hata Big G kutoka Simba. Yaani iwe kwa Simba au nje, yani ya mtu wa Simba sema bana Meja bana Big G hapa. Sikuwahi kupata, lakini nimekuja huku mambo yanaenda vizuri, maisha yanakwenda, watu wanaenda toilet fresh, sasa hivi shavu inachuma kunde nini, naaminiwa, ukisimama sema huyu jamaa ni mtu, na mambo yanaendelea, kwa sababu kuna mikataba mingine midogo midogo unaamua tu kuiweka pembeni, kwa sababu Usije ukawaudhi watu. Kwa sababu utakuta simu zinaingia nyingi sana. Bwana njoo tufanye tangazo hili, njoo tufanye tangazo hilo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mikataba inakubana, unaamua afadhali ufocus mikataba ambayo inayolipa kama ya Tumaini Motors, maisha yanaenda.
Hebu waambie kidogo watazamaji kuhusiana na hii Tumaini Motors. Nini faida, yani kipi ambacho labda mtu anaweza akavutiwa kuja kukifuata hapa katika Tumaini Motors? Pengine kuna faida fulani hivi. Hebu waelezee
Tumaini Motors, yani uzuri wake ni kwamba wanauza magari kwa uaminifu sana. Umeelewa? Kwa hiyo eneo lolote lilokuwepo, wewe unaagiza tu nataka gari fulani, hata kama hapa haipo. Umeelewa? Yaani kwa wakati huo unasema nataka Mercedes Benz labda toleo jipya, kama haipo manake watafanya utaratibu uipate, na wanashirikiana na wauza magari wengine, kwa maana ya kama gari hilo umeona labda bana sijalipenda, wana uwezo wa kukupeleka yadi nyingine kwa uaminifu. Yaani ukija hapa manake huwezi ukatoka bila gari kama umekuja kwa hitaji ya gari. Ndio uzuri wao kwamba umeona gari sasa bana mimi kwa gari fulani nimeliona labda yadi nyingine. Kwa hiyo anatoka hapa anaenda kukudhaminia pale. Alafu kingine Tumaini Motors tofauti na labda pengine na sehemu nyingine napuuza magari ni kwamba kwanza huyu ni kijana mdogo. Umeelewa? Kijana mdogo ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku fedha, alafu hana choyo. Na hata kwenye hizi mechi za Simba na Yanga au mechi nini, wakati mwingine anatoa tiketi 100, tiketi 50 kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Na kuna wakati tunaenda mpaka kwenye vituo vya labda vya kulelea watoto yatima, kuwapa misaada. Yaani ni kijana ambaye anarudisha kwa jamii, yani hana choyo. Akiwa na kitu watu wanakula, wanafanyaje, kuangalia watu wasiojiweza, sijui wazee, si watoto yatima, anatoa misaada, anafanyaje. Kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu anamruzuku kwa sababu naye mwenyewe anafanya charity.
wale ambao wana ndoto ya kumiliki gari, unawaambiaje?
Unakuja tu tunazungumza tu, unaweza ukaja pengine labda unataka gari, una kiasi fulani, unatoa kiasi hiko kidogo, alafu unakuwa unalipia mdogo mdogo kwa uaminifu. Yani wala usijali, yani kutokuwa na gari mjini umetaka mwenyewe. Yani gari siku hizi zimekuwa kama simu tu, umeelewa? Kwa hiyo unaangalia gari fulani, una kiasi fulani, unakitoa kama deposit, maisha mengine yanakuwa yanaenda. Kwa hiyo Tumaini Motors ni tofauti na makampuni mengine kwa sababu kwanza nimekwambia kama ni kijana ndio anayefanya biashara hiyo, alafu ana utu na anarudisha kwa jamii, alafu pia anauza kwa uaminifu na magari hana uongo. Kama gari anakushauri, anaweza taka kuangalia sura yako, kwa sababu wewe kutokana na sura yako, pua yako ilivuka hivi, ukiwa kwenye gari fulani unapendeza, umeelewa? Au kutokana na unene wako huo, ukikaa kwenye chuma fulani unapendeza. Sio tu umekuja wewe kibonge afu anakutafutia gari nyembamba, anakuangalia sura yako, mwili wako na namna ulivyo, anakuchagulia gari na anakupa ushauri, bwana, gari hii inakula mafuta hii kwa wewe unamueleza bwana, mimi kiwango changu cha fedha ni kiwango hiki, atakueleza ni economic. Anakuchagulia gari kulingana na wewe utakavyomueleza. Kama uwezo wako wakati, atakwambia chukua gari hii itakufaa. Kama uwezo wako mkubwa, atakwambia chukua gari hii. Kuna wengine wanataka magari ambayo ukipiga lesi tu lita 10 zimeondoka. Umeelewa? Kwa hiyo anakushauri bwana, anakuuliza bwana, vipi uchumi uko vizuri? Hali uko vizuri, basi chukua gari hii kwa ajili ya kufanya. Kwa hiyo Tumaini Motors tofauti na showroom nyingine, kwa sababu huyu ni kijana kama nilivyokuambia, gari zake za uhakika. Yaani ana uhakika na biashara ambayo anaifanya, na sio kwamba tu eti gari zinakuja, mwenyewe anasafiri kwenda huko nchi za nje. Sio tu anaagizia, anafika mpaka kule anakagua magari mazuri analeta. Na gari inakuja na vitu vyake vyote. Sio nashangaa mara sijui radio sijui hamna. Sio unajua wakati mwingine unaenda sehemu showroom radio hamna, sio speaker zimebeibiwa. Unaipata gari ikiwa iko full, tairi za ukweli nzuri, sio tairi sio kipala sio na nini. Kwa hiyo ni mtu mwaminifu, kijana mwaminifu sana.
Maliza na hili bwana. Unawaambia nini sasa wale mashabiki ambao wanatamani wapate furaha kama unavyoipata wewe sasa hivi, lakini wako upande wa Simba wanatamani kuhama lakini wanashindwa? Nini cha kuambia? Labda pengine wewe unawashauri wahame waje kama huko ulipo wewe, au waendelee kubaki watakuja kupata furaha wakati mwingine?
Mimi nina choyo. Unajua mimi nina choyo wala sihitaji waje. Kwa sababu wanapokuja wengi watakuja kutuletea vurugu kama ambavyo vurugu ameleta kwenye timu yao. Wabaki huko huko kwenye mambo yao ya hovyo hovyo. Huko watu wache watu wastaarabu. Tuliostaarabika tule utamu wetu. Yaani wewe umetoa sahani ya chipsi na kuku, watakaowakaribisha watu tena mle wote sahani hiyo moja. Waache wakae kwenye ujinga wao, waache kukaa kwenye vurugu zao. Sisi tunaendelea kuraraa huku Yanga, wakae na mateso yao, wala wasije ukakija huko tuletea vurugu, kwa sababu timu yao si ya vurugu. Wewe na rangi ile nyekundu ni machafuko. Sasa hivi ndio maana umeona kwenye ule uwanja wa Mkapa rangi nyekundu hakuna. Katafutie kiti cha rangi nyekundu uwanja wa Mkapa, nakuja kupa 50,000. Wa magari ya Toyota, Mercedes Benz, Mitsubishi, nini, magari ya aina yote ambayo yanapatikana. Kwa hiyo wanauza magari kwa uaminifu, yani hata ukitaka sehemu yote unatumiwa. Kwa hiyo mimi ni balozi, nimekuja hapa ofisini kwa ajili ya kuvuta kitu kidogo kutoka kwa tajiri yetu Tumaini.
Bana, maana wa mashabiki wako wakiona hujatupia jezi ya Yanga wajue kabisa moja kwa moja upo sehemu maalum.
Yani hapa ndio kazini, kwa hiyo nikitoka nyumbani nakuja hapa, ikitokea tukio la Yanga naenda, lakini hapa ndio ofisini, maana nimekuja kuchukua malupulupu yangu.